Watu wa Masasi, watu wa mkoa wa Mtwara, tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake ya dhati ya kutenga fedha kwenye barabara yetu ya Mtwara Corridor. Barabara ya Mtwara, Tandahimba, Newala, Masasi. Barabara hii ilikuwa inapigwa kelele, na hii hapa nachukua fursa hii kuwapongeza sana sana wabunge wetu wa mkoa wa Mtwara. Wamefanya kazi kubwa ya kuimba, ya kutoa maoni yao, kugombana na watu, wakati mwingine kuipushi serikali ihakikishe inatenga fedha, inaona umuhimu wa barabara hii. Hatimaye Daktari Samia Suluhu Hassan amesikia kilio hiki cha watu wa Mtwara, amesikia kilio hiki cha watu wa Masasi, amesikia kilio hiki cha watu wa Newala, amesikia kilio hiki cha watu wa Tandahimba kuwa barabara hii ni nyeti, ni muhimu kwa uchumi wa mkoa wa Mtwara, lakini sio kwa mkoa wa Mtwara, kwa wilaya ya Masasi, kwa sababu ni junction. Barabara ni pacha nne kuunganisha kwenye mikoa na wilaya zetu hizi. Sisi tunaendelea kumpongeza kwa kutenga fedha, na fedha hizo tayari wakandarasi wameshafika site, tumeanza kuwaona wakifanya kazi hiyo. Tumeona mkandarasi yuko site tayari kwenye maeneo yetu anafanya kazi. Tuna kila sababu ya kujivunia kumpongeza. Sio tu barabara hii, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wabunge wetu wameshuhudia utiaji wa saini wa barabara ya Masasi Nachingwea Newala, ambayo barabara hii ni hadha namba 2 ambayo kwa mkoa wetu wa Mtwara na Lindi. Barabara hii Daktari Samia Suluhu Hassan amesha saini mkataba na wakandarasi, maana yake muda wowote kuanzia sasa mkandarasi anaweza kwenda kuwa site na kazi inaenda kufanyika. Hakuna kama Chama cha Mapinduzi, hakuna kama Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi hizi kubwa anazozifanya. Lakini kwenye wilaya yetu ya Masasi mtandao wa barabara umeendelea kuimarika maeneo mbalimbali. Yako maeneo yalikuwa na hadha kubwa ya kupitiwaji wa barabara. Yako maeneo yalikuwa yana shida. Tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Eneo la Ndanda Miuyu lilikuwa lina tabu kubwa na hadha kubwa. Wananchi wa kule juu walikuwa wanashinda kushuka chini kuja kupata huduma. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais ametenga fedha, tumeona amejenga kwa kiwango cha lami. Leo hii barabara Ndanda Miuyu inapitika kwa urahisi. Wananchi kule wanakuja kufuata huduma huku ya matibabu, kufuata huduma mbalimbali, huduma za kijamii kwenye eneo letu la Ndanda ambalo ni sehemu ya mji. Hii yote ni kuona Daktari Samia Suluhu Hassan hachagui nani wa kumfanyia maendeleo, hachagui wapi pa kupeleka fedha, hana upendeleo, hana majungu, hana mbambamba. Vijana wa mjini wanasema anaupiga mwingi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema hii nini? Kwamba kazi kubwa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa. Lakini pia sio hilo tu, wabunge wetu ambao kwenye maeneo yetu wanafanya kazi kubwa ya kuwasemea wananchi. Tunampongeza sana mbunge wa jimbo la Masasi mjini Mheshimiwa Geoffrey Edfonsi Mwambe, ameendelea kuwatumikia Watanzania. Lakini sio hilo, tunampongeza mbunge wa jimbo la Lulindi Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela. Hawa wameendelea kujipambanua kwa kupeleka hoja thabiti kwa Watanzania. Tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Cecil David Mwambe kwa kazi kubwa. Haya yote ni muunganiko wa mafiga matatu. Ndipo tunapokuja tunasema muunganiko huu ni muhimu, ni muhimu na wananchi lazima waelewe kuwa tunapoenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, tusiache kwenda kuchagua wabunge wa CCM. Lakini tunapowachagua wabunge wa CCM, tusiache kwenda kuchagua madiwani wa CCM. Kwani muunganiko huu, combination hii ni muhimu kwa sababu hawa watu ndio wanaowasiliana kuhakikisha haya yote tunayoyaona, haya yote tunayoyasema yanafanikiwa. Ndugu wanahabari, kwenye utekelezaji wa ilani huu ambao unazungumzia kurasa hizi 303, ilani ya CCM ambayo 2020 kwa sisi wilaya ya Masasi tunasema tunajivunia nayo. Kazi kubwa imefanyika, asilimia kubwa ya utekelezaji wa ilani hii imefanyika kwa kiwango kikubwa. Hivyo tunasema Mheshimiwa Rais, hatuna deni na wewe kwenye ilani hii. Umejipambanua, umefanya kazi kubwa, sisi tunakupongeza na wana Masasi wanakupongeza kwa kiwango kikubwa. Juzi umepita Mwenge wa Uhuru, umejionea miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa. Lakini sio tu, umepita, umemulika, umeona wananchi walivyojitokeza kwa wingi wakishangilia. Na tunajua Mwenge ni itifaki yako Mheshimiwa Rais. Wananchi wanafurahia matunda ya utawala wako.
Wananchi wanafurahia kwa kazi kubwa wanazozifanya. Kwa hiyo sisi watu wa CCM, sisi viongozi wa CCM tunasema unatuheshimisha huku chini kwa kazi kubwa unazozifanya.